Kufuatia kusambaa kwa taarifa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu watumishi wa serikali kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu kutumia silaha na gari la serikali kupora fedha za AMCOS wilayani Maswa mkoani humo, jeshi la polisi mkoani hapo limetoa ufafanuzi wa taarifa hiyo. Akitoa taarifa mbele ya waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu ACP Edith Swebe amesema hakuna mtu yeyote anayeshikiliwa na jeshi hilo na tukio hilo halipo, isipokuwa watumishi hao walikuwa wakitekeleza majukumu kupitia operation ya kushtukiza kwenye AMCOS. Tumsikie kamanda wa polisi Edith Swebe.
Fahamike kwamba gari hilo kwa tarehe ya jana lilikuwa likitumiwa na watumishi wa serikali ambao wametoka ofisi ya afisa tawala mkoa wa Simiyu. Lilikuwa likifanya kazi zake za kioperation kwa maana ya kaguzi katika ofisi za AMCOS. Lakini tulipobaini kutokea kwa taarifa hizo, tulifanya upelelezi tukagundua kwamba ni watumishi wa serikali walikuwa maeneo hayo wakiendelea na operation mbalimbali. Baada ya kupokea hizi taarifa kwenye vyombo vya mitandao, tulifanya upelelezi. Ni kazi ya jeshi la polisi kufanya upelelezi. Tukabaini mtumishi aliyetajwa na tukafika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa tukagundua kwamba alikuwa ameelekezwa huko kufanya kaguzi kwenye maeneo haya. Inawezekana sasa ni ofisi ya mkuu wa wilaya ambayo ilikuwa haina taarifa na wala hakukuwa na taarifa za juu ya kutumika kwa gari hilo kama ambavyo nimelitaja DFP 9182. Kwa hiyo ilizua taarifa kwa sababu wananchi wa maeneo yao hawakuwa na taarifa ya kaguzi katika maeneo yao. Lakini ifahamike kwamba zipo operations zinazoendelea ndani ya mkoa wetu kwenye vyama vya ushirika. Ziko kaguzi za kushtukiza na zile ambazo zinapewa taarifa. Kwa hiyo kaguzi iliyotokea jana ilikuwa ni kaguzi za kushtukiza. Ndivyo ilivyotokea. Mimi nasisitiza kwamba Simiyu ni salama na hatuna reported case kwenye vituo vya polisi juu ya kuwepo kwa tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha.
ST Bongo, nyumbani kwanza.